Furaha kuwa nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Amina. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Haleluya. Tunamshukuru Bwana kuwa ametupa nafasi tena Jumapili hii kuwepo katika nyumba yake. Na neno la Mungu linasema kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Umenyosha mkono. Yesu ndiyo nani? Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Nasi asubuhi ya leo tunataka kuimba wimbo ambao unasema liko lango moja wazi. Haleluya. Haleluya. Lango la mbinguni li wazi. Haleluya. Lango ndiye Yesu Bwana wa wote, wote waingie kwake. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hivyo tu. Lango, lango la mbinguni li wazi. Hebu tuimbe sisi Asubuhi ya leo ninayo furaha ya kuwa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na kwa sababu ninayo furaha ya kuwa katika nyumba za Bwana, kama wengine wanaposimama kutaja pesa zao, wengine wakisimama kutaja magari yao, wengine wakisimama kutaja uganga na uchawi wao, mimi nitalitaja jina la Bwana. Haleluya. Na tuko mahali hapa kulitaja jina la Bwana na kuliadhimisha jina lililo bora kupita majina yote. Haleluya. Watu wengine wanauliza kwa nini mnaomba kwa jina la Yesu? Watu wengine wanauliza wapi Yesu alisema? Yesu alisema wapi mniombe? Mimi sio. Yesu alisema wapi mniabudu? Ukiulizwa hivyo wewe unajibu nini? Kwamba Yesu ni lini amesema aabudiwe? Yesu ni Mungu sio Mungu? Kama ni Mungu mbona alikuja duniani akafa? Mungu gani anakufa? Ukiulizwa hivyo unajua kujibu. Yesu ni Mungu. Na Mungu, kama wewe Mungu wako unayemwabudu ana uwezo tu wa kuwa sehemu moja, huyo sio Mungu. Sisi Mungu wetu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kuwa kila mahali, ni Mungu anayeweza kuwa mahala pote, yuko mbinguni, yuko Uganda, yuko Kenya, yuko Ulaya, mataifa mbalimbali yanamwabudu sasa hivi na wote anawasikia. He is omnipotent, he is omnipresent. That's our God. Hatuabudu Mungu ambaye akitoka kwenye kiti cha enzi basi ameondoka. Tunaabudu Mungu ambaye yupo, atakaye kuwepo, na akiondoka sehemu sio kwamba ameondoka, ni yupo tu, kila sehemu yupo, hajaondoka, yupo. Ndio maana asubuhi ya leo tunataka kumwambia Baba, tunakushukuru. Hakuna namna nyingine tunaweza kumshukuru Yesu kwa jinsi alivyokubali kuiacha enzi yake na mamlaka akaja duniani kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo sisi ndio maana tumekusanyika hapa leo. Zaidi ya miaka 2000 aliiacha enzi yake kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Baba namna gani? Baba namna gani? Nitakushukuru namna gani wewe? Oe oe namna gani? Haleluya. Mnaijua hiyo? Sawa.
Kuabudiwa ni wewe tu Bwana, Mungu wa miungu. Wewe hakuna kama wewe Bwana. Oh, mamlaka yote ni yako Bwana. Oh, wastahili heshima zote. Oh, unatamalaki duniani kote. Unatamalaki na juu mbinguni wewe. Mungu wa miungu wewe. Oh, kusifiwa, kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu. Wakuabudiwa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Hakuna kama wewe Baba. Stahili heshima zote. Oh, wastahili kuinuliwa Baba. Haleluya. Haleluya. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Haleluya. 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 Mungu wa miungu, hakuna kama wewe Baba. Oh, umenitoa mbali sana wewe. Oh, ndio maana nakuimbia Bwana. Oh, Bwana. Unalisifu jina lako Yesu. Nakuinua yelelele. Nakuinua yelelele. Nakuinua yelelele. Nakuinua Yesu. Nakuinua yelelele. Nakuinua yelelele. Nakuinua yelelele.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunayo furaha kumfurahia Bwana? Haleluya. Naomba mara moja tafadhali niimbe wimbo mmoja kabla sijamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo ahadi ya kwenda mbinguni, si ndio? Kilichotuunganisha mahali hapa ni kwa sababu tuna ahadi ya kwenda mbinguni. Wana wa Israeli walipewa ahadi ya kwenda Kanaani, na sisi tumepewa ahadi ya kwenda wapi? Mbinguni. Na sisi tunataka tuambie ulimwengu kwamba tunaenda mbinguni, lakini leo mbinguni yetu tutaiita kwa jina la Kanaani. Haleluya. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, Naelekea kwa Yesu, naelekea kwa Yesu, naelekea kwa Yesu, sitarudi tena kufuru. Naelekea kwa Yesu, naelekea kwa Yesu, sitarudi tena kufuru.
Unaweza kufanya kuliko connection nilizo nazo. Unaweza kuvuka mipaka ambayo mimi siwezi. Unaweza kuingia kwenye ofisi nisizoweza kuingia. Kuna watu ninataka kuzungumza nao, mimi siwezi, lakini wewe Yesu unaweza. Oh, unaweza Yesu. Rebosakabarabose rapayarabaseketerebo. Mwambie Bwana unaweza, unaweza Yesu.
Kabidhi mikononi mwako Bwana, ili Mungu wa rehema ukaweza kututakasa, ukaweza kutusamehe dhambi zetu, ukaweza kutusamehe uovu wetu Bwana, njia zetu Bwana wa rehema ambazo hazifai machoni kwako Bwana, ututakase asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja aliyeko katika uwepo wako, wabariki wanaume kwa wanawake Bwana, wabariki watoto Bwana, wabariki pia na wazee Mfalme, bariki vijana Bwana wa rehema walioko katika uwepo wako, na kila hitaji Bwana ambalo liko ndani ya mioyo wa watu wako Mfalme, ukutane nalo kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Mguze aliye chini ukamwinue Bwana, mguze aliye mgonjwa ukamponye kwa jina la Yesu Kristo. Guza yule ambaye hana amani katika ndoa yake, yule ambaye hana amani katika biashara yake Bwana, ukaweza kumpa amani, maana wewe ndiye mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Zidi kuwa pamoja nasi Bwana, tupe ushuhuda Bwana wa makuu yako ambayo unatenda katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tunasema ni asante. Bariki watu wako Bwana wanapokuabudu Mungu wa rehema kwa njia mbalimbali, kupitia uimbaji Jehova, kupitia matoleo Mfalme mwema, katika jina la Yesu tubariki. Neno lako lijapo kwetu jioni ya leo, mchana wa leo Bwana, likawe la baraka, likajenge nafsi zetu Bwana na kutuelekeza Bwana katika njia itupasayo kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante, tunakuinua na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana